Wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano ya kimataifa Yanga imetua salama jijini Algiers nchini Algeria jana Ijumaa, na leo Jumamosi jioni watapambana na MC Alger katika mechi ya mkondo wa pili katika hatua ya mtoano kuwania kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa kuthamini umuhimu wa kila Mtanzania kupata kwa undani kile kitakachotokea nchini Algiers, MCL Sport imemtuma mwandishi wake mahiri Doris Mayaga ambaye jana jioni alitia timu katika mazoezi ya Yanga na kuzungumza na viongozi na wachezaji. Katika mahojiano hayo, kocha msaidizi wa Yanga Juma Mwambusi, licha ya kushukuru kwa mapokezi mazuri aliyoyapata, lakini alionyesha wasiwasi kuhusiana na hali ya uwanja, akisema ingawa una nyasi nzuri, lakini uwanja huo ni mgumu ukilinganisha na uwanja wa Taifa.
Uwanja tofauti na uwanja tuliocheza uwanja wa Taifa. Uwanja wa Taifa kidogo na huu ni tofauti. Huu una majani mazuri, lakini ile hardship, ugumu ni tofauti na uwanja wa Taifa.
Mm.
Kuhusiana na maandalizi ya mchezo huo, kocha Mwambusi amesema wachezaji wana morali kubwa licha ya uchovu uliotokana na safari ndefu ya saa 12. Alisema ingawa hawakupata muda wa kupumzika, lakini hawakutaka kubweteka na kuingia moja kwa moja kwenye mazoezi ya kujiandaa na mechi hiyo ambayo Yanga inahitaji sare ya aina yoyote ili kusonga katika hatua ya makundi baada ya kushinda mechi ya mkondo wa kwanza kwa goli 1-0 katika uwanja wa Taifa wiki iliyopita. Aliyasema hayo alipotupiwa swali na mwandishi wetu Doris Maliaga.
Yes mwalimu, naona ndo mmemaliza mazoezi yenu leo, ndo session ya mwisho au mtafanya tena kabla ya mchezo wa kesho?
Asubuhi kunakuwa na wake up tones, alafu nafanya baada ya asubuhi tutakuwa tuna mapumziko ya kikao kidogo na wachezaji. Lakini kikubwa tumeshukuru mazoezi tumefanya vizuri na uwanja unakubali na uwanja ni mzuri. Hali ya hewa ni baridi kuliko Dar es Salaam. Tumetaka wachezaji kidogo waone hali ya hewa hii hapa hii. Kwa hiyo kiufundi timu imeonekana bado iko nzuri pamoja na uchovu, kwa sababu kuna watu wamesafiri muda mrefu sana kwenye ndege, masaa 12.
Ndio.
Hawajapata muda wa kupumzika. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba saa hizi wanakwenda wakishakula, watapata muda mrefu wa kupumzika, alafu tuone kesho tunafanya namna
Hiyo safari ya masaa 12 na kesho ndo mechi haitaathiri kikosi chako?
gani. Tumeshaona kitu kubwa ni kufanya mazoezi, kuangalia miili na tutaangalia tunaamkaje. Kikubwa lengo na madhumuni wachezaji wanajua kuja kupambana, kupigana, kwa sababu hakuna jinsi, kwa sababu ndio njia tuliyopita na ni muhimu kwetu sisi Yanga kupata matokeo, ni muhimu kwa Watanzania kuona timu inavuka baada ya kubaki timu moja katika ligi. Kwa hilo ndio la msingi ambalo wachezaji nao wanalijua.
Umesema kuna hali ya baridi, labda mpaka ngapi mmeisoma sasa hivi?
Asubuhi tulikuwa tumeambiwa, lakini saa hizi imezidi kuwa chini zaidi, kama 12, nasema 12, 13, kitu namna hiyo. Kwa ukiangalia sasa hivi kutoka 30 na ngapi kuja kwenye 17, 12, inasumbua, lakini baada ya kufanya mazoezi tutaangalia jinsi gani kesho tutaamka naye.
Na tangu mmekuja, vipi mazingira na maandalizi kwa ujumla?
Hakuna matatizo kwa kweli, tumepokewa vizuri, mazingira mazuri, na kama unavyoona tumefika tu muda sio mrefu sana, kama mchana hivyo au jioni, na mapokezi yalikuwa hayana tatizo.
Maana Aha.
Mkuu wa msafara wa Dar Young African Golden Sanga ambaye ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Ruvuma, naye alieleza kuwa timu hiyo imepokelewa vizuri, lakini akaonyesha wasiwasi wake kuhusiana na figisu ambazo zinaweza kufanywa na wenyeji wao kabla ama wakati wa mchezo. Doris alizungumza naye na haya ndiyo aliyomuuliza.
Ehe, Mr. Sanga, tuambie labda mapokezi yenu yakoje na tuambie wewe ni nani hapa Yanga?
Mi naitwa Golden Sanga, ni mwenyekiti wa FM mkoa Ruvuma. Kwa nafasi ya leo nime head delegation ya Yanga kuja hapa Algiers, Algeria, ndo mkuu wa msafara huu, na niseme kimsingi tumepokewa vizuri.
Ndio mkuu wa msafara. Mm. Mm.
Tumekuwa tumezoea tunaambiwa kuna figisu figisu nyingi kwa nchi za Kiarabu, lakini Algiers wametupokea vizuri leo na tumemaliza pre-match meeting muda sio mrefu, na tumekubaliana mchezo utakuwa mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sijui, unajua mtu anaweza kaonyesha nia nzuri akakupokea vizuri. Sasa tunauangalia mchezo wenyewe kesho utakuwa na figisu au la, lakini vinginevyo tumeongea na vijana, vijana wako vizuri, wako tayari kwa mchezo.
Mm. Kwa nini unasema haujui labda kesho kutatokea tofauti?
Unajua haya ni mazoea. Mtu mwingine anaonyesha wema alafu at last hafanyi kile ambacho nakitarajia, lakini otherwise tumeambiwa kwamba pia hii timu ina mashabiki wengi sana hapa, labda kama fair play.
Mm. Aha.